Leo bwana, kwenye kibwagizo cha anga la mbali tuna nyota mmoja kwa kutokea nchini Argentina. Si mwingine anaitwa Gabriel Omar Batistuta. Huyu bwana amezaliwa tarehe 1 mwezi Februari mwaka 1969. Na huyu ndio mfungaji wa muda wote wa Argentina kwenye kombe la dunia, na anashikilia rekodi ambayo sio kwa wachezaji wa Argentina tu, haijavunjwa na wachezaji wote duniani tangu kombe la dunia limeanza. Sasa tuanze kumfahamu Gabriel Batistuta ni nani, amepitia wapi? Gabriel Batistuta bwana ni mchezaji ambaye kwa sasa amekuwa amestaafu, lakini amekuwa mchezaji mkubwa huko zamani akitokea kwenye taifa la Argentina. Sasa safari yake bwana Gabriel Batistuta ilianzia huko kwenye jimbo la Santa Fe nchini Argentina, ambako yeye alianza kupenda soka na mchezo wa basketball maarufu kama mpira wa kikapu. Na maisha alivyokuwa anakwenda, Batistuta alijikuta anapenda zaidi kucheza mpira wa kikapu maarufu kama basketball kuliko mpira wa miguu. Maisha hayo yaliendelea na Batistuta kwa kimo chake, kwa sababu alikuwa mrefu, basketball ilikuwa ni favorite game kwake kuliko mpira wa miguu. Maisha yameendelea, Batistuta akaanza kuvutika zaidi na zaidi na zaidi na mchezo wa mpira wa kikapu. Lakini kilichombadilisha Batistuta ni kombe la dunia la mwaka 1978 lililochezwa nchini Argentina. Argentina waliibuka mabingwa wa kombe la dunia. Na Batistuta wakati huo akiwa mdogo alishuhudia ile michuano, aliona ile passion ya wachezaji waliokuwa nayo wa timu ya taifa ya Argentina wanavyoshangiliwa. Ile ilimfanya akavutika kurudi kwenye mpira, kwa sababu inaelezwa ilimtia hamu na siku moja avae jezi ya timu ya taifa ya Argentina akitumikia kikosi chao cha timu ya taifa ya Argentina. Kweli bwana, akaanza kucheza tena soka. Sasa hapo kukawa kuna changamoto moja. Kwa kuwa haikuwa passion yake kucheza mpira wa miguu, passion yake ilikuwa kwenye basketball zaidi, Batistuta akawa hapendelei kufanya mazoezi magumu ya mpira wa miguu. Tunafahamu kuna mazoezi yanahitaji intensity kubwa. Akawa anapenda kula, hana nidhamu ya kutunza mazoezi yake wala kufuatisha mpira unavyotaka. Sasa akaja akakutana na mtu mmoja, kocha mmoja gwiji sana kwa kutokea duniani, anaitwa Marcelo Bielsa. Marcelo Bielsa huyu ndo alimbadilisha akili Gabriel Batistuta, kwa sababu Marcelo Bielsa alienda kuifundisha siku moja timu ya taifa Argentina. Wakati huo sasa Batistuta naye ameenda kuichezea timu ya taifa Argentina. Alipoitwa kwenye kikosi, Marcelo Bielsa ndo akaanza kumjenga kuwa professional kwenye mpira wa miguu, akaanza kumfanya akawa mchezaji ambaye anafuatisha nidhamu, inataka nini mpira wa miguu unataka nini. But Gabriel Batistuta aliyafuatisha hayo masharti. Kwa hiyo baada ya muda mfupi Batistuta akaendelea kuwa professional player. Sasa akaingia Ulaya, ameendelea kucheza kwa ushindani mkubwa, na anakumbukwa bwana Gabriel Batistuta pale nchini Italia kwa loyalty yake, uaminifu wake uliopita mipaka. Mwaka 1993 Fiorentina ilishuka daraja kutoka ligi kuu nchini Italia kwenda ligi daraja la kwanza. Ligi kuu tukiifahamu kwa Serie A, ligi daraja la kwanza inafahamika kwa jina la Serie B, ambako huko Fiorentina ilienda kucheza. Sasa mastaa wengi waliondoka pale Fiorentina, lakini yeye Gabriel Omar Batistuta alisalia kuitumikia Fiorentina. Kule ligi daraja la kwanza akaweka kamba 16, alifunga mabao 16 yaliyoisaidia Fiorentina msimu uliofuata kurudi tena ligi kuu. Gabriel Batistuta loyalty yake hiyo ama uaminifu wake huo uliofanya mashabiki wa Fiorentina wamjengee sanamu lake kwa kutumia madini ya fedha.
Sawa sawa.
Lakini ye mwenyewe alivyoendelea kutwanga, baadaye aliondoka akaenda AC Milan akacheza huko Italia kwa mafanikio makubwa mpaka alipokuja kupata tatizo la kifundo cha mguu. Alipopata matatizo hayo yalimfanya ashindwe kucheza, madaktari walimshauri astaafu, yeye akagoma. Akaamua kuendelea kucheza kucheza, akawa wanaomba hata apigwe sindano lakini acheze. Kweli akacheza, lakini baadaye ilikuja ikamletea madhara alipokuja kutangaza kustaafu. Sasa Gabriel Batistuta anashikilia rekodi ya kufunga hat-trick kwenye michuano ya kombe la dunia miwili tofauti. Mwaka 1994 alifunga hat-trick kwenye mechi dhidi ya Ugiriki, akaja akafunga hat-trick nyingine mwaka 1998 kwenye fainali za kombe la dunia. Huyo ndo anatajwa kuwa mfungaji bora wa muda wote kikosi cha timu ya taifa ya Argentina akiwa na goli 10 kwenye timu ya taifa kwenye michuano ya kombe la dunia. Lakini baada ya kustaafu soka alirejea nchini Argentina akaenda kufungua Shamba karibu na nyumbani kwao alipokulia, ambako huko anajihusisha na shughuli za ufugaji, lakini akipendelea zaidi kutumia mchezo wa kukimbiza farasi kama hobi yake.
Sawa sawa. Sawa. Haya, hicho ndio kibwagizo cha leo kutoka kwa Chisano. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Nashon Chelu Tengano, Peter Lugendo na Chisano mwenyewe hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Wote mliokuwa YouTube, Zaharani Idi, Wangoko, Faidha, G Sila, Hanjo Pesa na wengine wengi, Feruzi Faisali, Musa, Laudi Aizon na wengine wote ambao mmetusikiliza kutokea saa 12 mpaka sasa saa 3 kasoro dakika 1 kwa majira ya Afrika Mashariki. Niwatakie Alhamisi njema, siku njema, bye bye.